Katika kitu ambacho nataka kukifanya kwa sasa hivi au kwa baadaye, ondoa hii niite slogan au fikra kwamba jamii itanionaje, jamii itanichukuliaje, lakini jamii itasemaje, kwa sababu jamii haina maamuzi kwenye maisha yako, not unless umewaruhusu waamue ni nini unatakiwa kufanya na maisha yako. Welcome to my YouTube channel. Majina yangu ni Elvira Charles, na kama wewe ni mgeni hapa, please subscribe, like, share, comment na tuendelee kujifunza. Na siku ya leo nataka tuzungumzie habari za hizi fikra ambazo zinatutanda kwenye akili zetu, tukijiuliza jamii itasemaje, jamii itanichukuliaje. Lakini sometimes unakuta mtu anafikiria mbele zaidi kwamba hey, watanichukuliaje. You can imagine unashindwa kufanya kitu ambacho unaamini kitakufaidisha, ambacho unaamini kina better future na ambacho hakimuumizi mtu mwingine. Mimi najiambiaga hivi, as long as ninachokifanya kina impact mbaya kwa mtu mwingine, then I'm free to do whatever I want with my life. And nasema kwa nini nasema hakina impact mbaya kwa mtu mwingine ni kwa sababu we need to protect each other. So kama mimi na decide au naamua kufanya kitu fulani, nitaangalia hichi kitu kina negative impact to mtu fulani, if yes or if no, I will regulate. Lakini hapa nataka niongee na mtu ambaye ana fikra za jamii, jamii that, jamii this, jamii when, jamii how. Kwa mfano, wewe ni msomi, wewe ni graduate, na tunajua kwamba siku hizi ajira hamna, lakini pale mtaani kwenu unaona fursa ya kuuza genge, of which ukichukua nyanya ukachukua whatever it, yani kitu chochote ambacho kinahusika na genge ukikipachika hapo pap, uko likely kufanya vizuri kwenye hiyo sekta. Lakini kwa sababu unajua wale watu ambao wamekuzunguka, they used to see you ukienda shule, waliona ukigraduate, wakija nyumbani wanakuta ubao umepachikwa picha yako ya graduation, and you feel like, hey, how am I going to do this? Hii jamii itanichukuliaje from being a graduate kuja kuuza genge? Yani kutoka kuwa mhitimu sasa hivi nauza genge, how is that possible? Jamii itanichukuliaje? Lakini jamii hiyo hiyo haiwezi kukuletea chakula nyumbani kwako. Jamii hiyo hiyo ukiumwa haiwezi kukuletea dawa. Jamii hiyo hiyo inasubiri kitu ambacho watu wengi tunasahau ni kwamba of course ukianza jamii inaweza ikakujudge, lakini obvious kila kwenye watu wabaya kuna watu wazuri. Kuna watu ambao they are very positive about the outcome ya hicho kitu ambacho wamekianza. Kuna watu wanataka kabisa kukuona uki prosper, lakini kuna watu ambao kama mtu anakujudge, meaning huyu mtu hataki wewe uwe na better future, I can say. Kwa hiyo kabla hujaamua usianze kufikiria jamii, jifikirie wewe hapo. Hichi kitu nataka kukifanya, faida zake ni nini na hasara zake ni nini, and how am I going to do it? Do I need help from somewhere? Kuna watu wameshindwa kutoka kwenye mazingira ya unyanyasaji kwa sababu wanafikiria jamii itawaonaje. Kuna watu wameshindwa kuongea mpaka mtu anafika hatua ya kupata depression, anashindwa kumtafuta mtu kuongea naye kwa sababu anahisi jamii itanichukulia. Lakini I can tell you for free kwamba sio kila mtu huku nje ni mbaya. Kuna watu ambao they listen and they help, na hakuna sehemu utakutana na siri yako. Kwa hiyo chochote ambacho unataka kuamua, ambacho unahisi kitakufaidisha, ambacho unahisi kinakufurahisha, kwa sababu there sometimes tunafanya vitu faida pekee ambayo tunaipata ni furaha, of which ni muhimu kuwa na furaha. Kwa mimi nikwambie tu, kama unahisi unataka kufanya kitu fulani, go ahead and do it. Jamii itakuchukuliaje is none of your business. Wakiona hichi kitu ni kibaya, it is upon them, it is not upon you. Una fursa mtaani, unaona kuuza genge, go and do that. Unahisi una kipaji, go and sing. Unahisi unataka kufanya biashara fulani, unahisi unampenda mtu fulani, go and show them love. Kwa sababu jamii mwisho wa siku haitaleta chakula kwenye meza yako. Ukiumwa jamii haitakupeleka hospitali. Ukiumwa hiyo jamii ndio itakuwa kwanza kukupoint. Jamii ikirudi nyumbani kwa tena, siku hizi watu wana tabia mbaya. The moment they go home, maybe umepata changamoto nyumbani kwako, Watu wakija hawaji kwa ajili ya kukufariji, wanakuja wanamiliki TV ya nchi ngapi, viti vyako vimecharara au vipo, yani wanaangalia petty thing. Ndio maana nakwambia jamii haitakiwi kukuja kichwani. Kwa chochote unachotaka kuamua, usifikirie jamii, just do it by yourself. Na so long as kinakufurahisha, so long as hakimuumizi mtu mwingine, so long as una faida nacho, hiyo jamii achana nayo, kwa sababu najua hiyo hiyo jamii hiyo itakayo kuponda wakati unaanza, ndio hiyo jamii itakuja kurudi kukufanyia congratulation. Kwa hiyo ni sawa, hatuhitaji congratulations zao, kwa sababu the moment tumepata kile ambacho tunakitaka sisi, hiyo inatosha. Kwa hiyo ondoa jamii itanionaje. We ni mhitimu, unaona fursa ni ushonaji, nenda ukashone nguo. Unaona fursa ni kuuza kitu fulani, nenda uuze. Fursa ni ujenzi, saidia fundi, go and do that. Kwa sababu mwisho wa siku jamii haiwezi kuleta chakula mezani kwako. Thank you for watching. Please subscribe, but remember, ondoa jamii kwenye maamuzi yako, ondoa jamii kwenye plan zako, ondoa jamii kwenye kile kitu ambacho unataka kukifanya. Ondoa jamii na uwe wewe peke yako.